Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Avic Town, mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Kiluvya, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 6-0, ambapo tumeshuhudia mchezo huu ulikuwa ni sehemu ya Yanga Sports Club kuweza kujipima kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Yanga Sports Club umeweza kufurahia ushindi huu ambao Yanga wameweza kuupata dhidi ya Kiluvya United, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki wa Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Fahamu Yanga Sports Club waliweza kufunga magoli yao katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo bao la kwanza la Yanga Sports Club liliweza kufungwa na mwamba Crispin Ngushi, ambapo Ngushi aliweza kulifunga goli hili katika dakika ya 10. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya Yanga Sports Club limeweza kufungwa na Faridi Musa Maliki Shah, na bao la tatu la Yanga Sports Club limeweza kufunga na mwamba Hafizi Konikoni. Lakini kabla ya kwenda mapumziko dakika 40, Hafizi Konikoni akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 4, na mpaka mapumziko Yanga Sports Club walikuwa wakiongoza bao 4-0 dhidi ya Kiluvya United. Lakini katika kipindi cha pili Kennedy Musonda dakika 85 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 5, huku bao la 6 likifungwa dakika 90 na mwamba Kennedy Musonda. Kwa hiyo tunaona Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0, Kennedy Musonda akifunga magoli mawili sambamba na Hafizi Konikoni. Kwa upande wa kikosi cha Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza katika mchezo huu wa kirafiki, basi golini alianza Abutwalib Mshery, huku namba 2 akianza Yao Attohoula na namba 3 akaweza kuanza mchezaji Faridi Musa Maliki. Katika eneo la namba 4 alianza Gift Fred, huku namba 5 akianza Joyce Lomalisa Mutambala. Katika eneo la viungo wa juu namba 6 alianza mchezaji anaofahamika kwa jina la Zawadi Mauya, huku namba 8 wake akicheza mchezaji fundi profesa huyu hapa tukienda kumwongelea Pacome Zouzoua. Lakini viungo watatu wa juu namba 7 aliweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Musonda, huku katika eneo la namba 10 akianza Max Nzengeli Mpia, sambamba namba 11 akianza mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane. Lakini katika eneo la namba 9 alianza mwamba mwenyewe Hafizi Konikoni. Tumemshuhudia Max Nzengeli katika mchezo huu ameweza kutoa asisti 3 katika magoli 6 ambao Yanga Sports Club wameweza kuyapata dhidi ya Kiluvya. Huu ni mchezo wa kwanza wa kirafiki wa Yanga Sports Club wakiwa katika mawindo kwa ajili ya kwenda kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya El Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani. E bwana, kama ni mdau wa Yanga umefurahia ushindi huu, like video hii kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Yanga, huko Facebook pia kashare video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.